Sawa kabisa. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe umeandika shahidi adai kwamba panya walikula robo tatu ya bangi store halafu hawakulewa. Panya wa kiboko.
Aliwapima kaona wajalea.
Yaani wamekula robo tatu ya bangi store halafu wakawa bado wako soba. Sasa katika kile kinachoonekana kama ushahidi usio wa kawaida, aliyekuwa mtunza vielelezo wa jeshi la polisi Sergeant mstaafu Jeremiah amedai panya waliovamia store ya polisi walikula bangi iliyohifadhiwa kama kielelezo, lakini hawakulewa. Jeremiah alitoa maelezo hayo jana kwenye Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi mbele ya Jaji Sedekia Kisanya alipokuwa akijibu maswali ya wakili wa utetezi Josephat Mabula kuhusu kwa nini viroba 5 vya bangi vilivyokuwa ushahidi vilipungua ujazo.
Haiwezekani.
Bwana Jeremiah atuache.
Kwa nini viroba 5 vya bangi vilivyokuwa vya ushahidi vilipungua ujazo?
Kwa hiyo mzigo umetafunwa na panya. Yaani mzigo umepungua baada ya kutafunwa na panya.
Alafu huyo panya anapita kiroba kimoja baada ya kingine, anatoka kwa msawazo ule ule.
Sikilizeni sasa. Akiendelea kutoa ushahidi wake, shahidi huyo bwana nani?
Bwana Jeremiah.
Sergeant, sio bwana.
Okay.
Sergeant mstaafu. Jeremiah.
Okay.
Alidai alipokea viroba 5 vya bangi kutoka katika chumba cha mashtaka kwenye kituo kikuu cha polisi Septemba 30 mwaka 2019, na kwamba alipovikabidhi tena Oktoba 12 mwaka jana, muda mfupi kabla ya kustaafu, vilikuwa vimeshatobolewa na panya, huku ujazo wake ukiwa umepungua. Anasema ujazo ulipungua kwa sababu panya walitoboa viroba wakati bangi nyingine ilimwagika. Kwa hiyo uwezekano kwamba walikula robo tatu ya bangi upo na hawalewi. Anasema alikuwa anajua store kuna panya. Wala sasa swali linaanza pale kwanza, ulikuwa unajua store kuna panya. Kwa nini unapeleka vielelezo Anasema alikuwa anajua kwamba store kuna panya, lakini hakujua wako wengi kiasi gani kwa sababu hakuwahesabu.
kule?